Shughuli za kimasomo zimekwama katika shule ya upili ya wavulana ya Sokoke katika kaunti ndogo ya Ganze baada ya wanafunzi hao kugoma kutokana na uhaba wa maji shuleni, usimamizi mbaya wa shule miongoni mwa masaibu mengine. Wanafunzi hao wamelazimika kutembea kwa mguu kutoka shule hiyo hadi katika ofisi ya mkuu wa elimu Omar Burura ili kupaza kilio chao. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina na Oscar Ochieng.
Wakiongozwa na msimamizi wa wanafunzi katika shule hiyo Philip Thoya, wanafunzi hao wameeleza kuwa wamekuwa wakiteseka katika shule hiyo kutokana na uhaba wa maji, ndiposa wakaamua kupeleka kilio chao kwa wakuu wa elimu.
Tuliketi kama board ya council members tukadecide kwamba hii issue imefikia mahali ambapo hatuwezi tukaihandle wenyewe, ndio tukaona tuje kwa DO tuje tumuelezee. Kwa hivyo ndio maana tumekuja hapa kueleza hizo shida zetu na tuone kama zitatatuliwa vipi.
Naye Frederick Amani ameeleza kuwa wamekuwa wakipaza kilio kwa usimamizi wa shule hiyo bila mafanikio yoyote, na amewataka maafisa wakuu kuingilia kati ili kutatua matatizo yao.
Juzi tukawa na hiyo shida ya maji, tuka address na principal, lakini sasa alitudharau sana, akwambia we cannot afford, even say I can't afford, na yongea kwa dharau mpaka tukasema suluhisho letu basi ni kuingia kwa DEO ili tumueleze shida zetu.
Naye naibu kamishna katika eneo hilo Joshua Olesaaya amesema kuwa wamezungumza na wanafunzi hao na kuwataka warudi shuleni.
Lakini tuliwaambia kwamba procedures lazima zifuatwe, lazima the lay down procedures zifuatwe. Tutaiangalia na tunafanya uchunguzi kesho ama kesho kutwa Jumatano, DO na maafisa wengine wataenda mpaka hadi kwa hiyo shule kuiangalia issues kama imekuwa solved, especially issue ya maji.
Wakati huo huo, ameeleza kuwa atashirikiana na idara ya elimu ili kutatua mzozo wa wanafunzi hao pamoja na mwalimu wao mkuu. Oscar Ochieng, Pwani TV, habari za Mwambao.